Sasa ndugu zangu, sisi wote hapa tuko vizuri, tuna udhu, hamna mwenye udhuru hapa kwamba tuko nifasi sio nini. Tusali wote kwa wingi. Sheikh wetu wa mkoa aliwahi kutoa fatwa akasema, bwana, hata kama ni nini, wewe piga tu Allahu Akbar na Allahu Akbar, wewe unga umo umo tu, wallahu wa rasuluhu a'lam, au sio? Sallu ala nabi. Sisi wote tusali. Kuna hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anatuhusia kwamba ukimsalia huyu maiti kuna faida kubwa zinapatikana. Kwa hiyo tuje tusali wote kwa pamoja, sisi wote tusalie kwa wingi. Tusalie kwa wingi salatu janaiza wote kwa pamoja, kina baba wote.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu viongozi wa taasisi mbalimbali za kidini ambao tumekusanyika katika viwanja hivi, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa wakiongozwa na katibu wa mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini Bwana Abdallah Mtonda, lakini pia viongozi wa kada mbalimbali za kijamii ambao wote kwa ujumla tumekusanyika katika munasaba huu. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitumie fursa hii adhim na maridhawa kwanza kuwasalimia kwa maamkizi mema ya Uislamu aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu hiyo, ni kwamba wote tunafahamu malengo ya kukutanika mahala hapa kwa wakati huu, nayo si mengine bali ni kwa ajili ya kuja kutekeleza moja ya haki za kibinadamu ndani ya Uislamu, kwa mazingatio kwamba Uislamu ndiyo dini pekee ambao umeelezea mfumo wa haki za binadamu kabla hajazaliwa, pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassasa, chagueni wapi mtakapokwenda kupanda mbegu zenu, kwa sababu tabia ya maumbile huwa inarithi. Watu wa ilmu anthropology wanatambua kwamba ukienda kuoa sehemu ambayo imetengenezwa na misingi mibaya Ya mmong'onyoko wa maadili, basi yawezekana mtoto utakayemzaa akarithi huko. Sasa hii ni haki ya kibinadamu ndani ya Uislamu kabla haujamzaa mtoto wako, lakini baada tu ya kumzaa unakutana na haki zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa.